Mlata pale Singida kote, hata kwa marehemu mzee wetu pale Tabora, Shinyanga, Simiyu, Mara, kwa kweli Mwanza yenyewe tunawashukuru sana. Geita, Kagera, Kigoma yenyewe, Mbeya huko, Rukwa, Katavi, kwa kina mzee Odo kule Ruvuma. Ninawashukuru sana wenye viti wa mikoa, tunawashukuru sana waneki wa mikoa yote, kamati zote za siasa. Sambamba na hilo, wanachama na viongozi wa jumuiya zote, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya vijana, jumuiya ya UWT, kwa namna ambavyo tumeshirikiana kwa pamoja kuifanya kazi ya chama ndani ya chama na kazi ya chama nje ya chama, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani wa chama chetu cha Mapinduzi. Bila nyinyi viongozi wangu wa chama hakuna jambo tungefanya. Heshima hii mliotupa ni kwa upendeleo mkubwa wa heshima tuliopewa na Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama, na matumaini ya wananchi wao dhidi ya serikali. Wanasema asiyeshukuru basi astahili kupewa hata kingine. Lakini pia niwape pole ndugu zangu tuliopata nao ajali katika mkoa wa Mtwara, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu alitunusuru na ile ajali, na watu wote walioenda hospitali kwa taarifa nilizonazo wametoka na wanaendelea vizuri. Kwa kwetu pia tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kwa namna ambavyo ametusafirisha katika mikoa yote hiyo kilomita 11,000. Haikuwa jambo la rahisi, lakini katulinda kwenye afya, kwenye maombi yaliyofanywa na viongozi na watumishi wa Mungu na Watanzania wote wenye mapenzi mema. Lakini pia bila kuwa mchoyo wa fadhila, nimeamua kutumia hadhara hii kuwashukuru pia viongozi wa dini. Sisi wote hapa tunaamini katika Mungu, lakini Makonda naye anaamini zaidi katika mkono wa Mungu. Kwa pasipokuwa na Mungu tusingeweza kuyafanya. Tunamshukuru Mungu, tunawashukuru na watumishi wake kwa kuendelea kutukumbuka kwenye maombi. Wako waliofunga, wako walioomba usiku na mchana, na wako waliosafiri na sisi katika maombi na kuhakikisha kwamba tunafanya kazi tuliyotumwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuwatumikia wananchi kupitia chama chao. Kwa sababu nimeamua kutoa shukrani, sitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru au nisipowashukuru viongozi wa kimila, wazee. Ni wenyewe mashahidi, tumekula uchifu kweli kweli. Kuna rafiki yangu mmoja, kiongozi mmoja akanipigia sana, sasa wewe kila mahali unaenda unapewa uchifu, hayo mambo si yatagongana? Nikamwambia hawezi kugongana kwa sababu aliyetoa kibali ni Mungu. Kwa wazee na machifu wote kote tulikopita, tunawashukuru sana kwa upendo wenu, ikiwa ni baraka zenu na kwa tamaduni zetu na mila zetu mlitupa heshima kubwa. Mwisho sio kwa umuhimu, tunamshukuru sana mtendaji mkuu wetu na katibu mkuu wetu wa chama Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi kwa kuendelea kuwa bega na bega na sisi tangu tunatoka mpaka tunarudi na kufuatilia kila kazi tulikuwa tunaifanya. Kiwa na kiongozi wa namna hii inakuwa ni faraja. Anajua kijana wake yuko wapi, anafanya nini, anaendeleaje, ameamkaje. Ana majukumu mengi, angeweza kubaki kusubiri taarifa, lakini alihakikisha kwamba anatutia moyo, anakuwa na sisi na hatimaye tukapata mafanikio makubwa. Ndugu zanguni, nimesema kwa sababu hii season 1 episode 3 imeisha. Na mwaka huu idara yetu ya Itikadi, Uenezi na Mafunzo tuna season 5. Kwa hiyo tunaingia kwenye season 2, ina episode zake za kutosha. Tutaingia kwenye season 3 Tutaenda kwenye season 4 na kuanzia kwenye mwezi wa 8 hivi tutakuwa kwenye season 5. Alafu ngoma inakuwa imelala 2024, tutasubiri 2025. Baada ya kusema haya kwa utaratibu mkubwa kabisa, yani sikutaka kwenda kwenye detail kwa sababu yako mambo mengi, lakini nimalizie kwa kusema nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmeona namna ambavyo wizara zinaendelea kufanya kazi na kuongeza spidi ya kuwahudumia wananchi. Hata hapa Dar es Salaam nyinyi wenyewe mashahidi jinsi ambavyo wizara yetu ya Ardhi, Nyumba na Makazi inavyoendelea kufanya kazi. Hayo yote ni maelekezo ya mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia Suluhu Hassan na mipango iliyojiwekea serikali kupitia wizara na bajeti zake na msukumo wa ziara yetu tulikokuwa tunapita. Tumeona wizara yetu ya maji inavyopambana, tumeona wizara yetu ya nishati inavyohangaika kwenye upande wa kuhakikisha tunakuwa na umeme unaotosha. Tumeona wizara yetu ya ujenzi, hata ndugu zetu waziri wetu wa ujenzi Mheshimiwa Bashungwa yuko site kule akipambana kwenye barabara, na hatimaye Watanzania wote wamepata faraja kuona serikali yao iko kazini. Kwa kumalizia, tunawasihi na kuwataka watendaji wote kokote kule waliko wajue wanao wajibu wa kufanya kazi usiku na mchana. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama alifika hatua kusema yeye halali, wewe unalala vipi? Na mimi nawaambiaga siku zote, anayekupa mshahara ndio anapanga hata mke wa kuoa. Kuna watu wanatabasamu hapo. Anayekulipa mshahara ndio anakuchagulia hata nguo ya kuvaa. Aliyekupa mshahara ndio anapanga hata gari na nyumba na mtaa unaoishi. Kwa Daktari Samia, rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama, kwa kukulipa wewe mshahara, jua hata hiyo nguo uliyovaa, hata simu unayotumia, hata nyumba unaokaa ni mchango wake. Kwa kama uliteuliwa ukapata bahati ya kuishi kwenye nyumba ya serikali, ukatembelea gari la serikali, maana yake ni nini? Kakuongezea na kukuboreshea mazingira bora ili wewe ufanye kazi ya wananchi bila kubugudhiwa na mahitaji yako binafsi. Maanake umepewa gari, umepewa dereva, umepewa mafuta, umepewa nyumba, umepewa na ulinzi. Kwa mtu anayefanya biashara, maanake gari ananunua mwenyewe, dereva anamlipa mshahara mwenyewe, mafuta anaweka ya kwake, ikiharibika spare anatengeneza yeye. Lakini wewe kakupa hivyo vyote ili kuhakikisha kwamba unafanya kazi ya kuwatumikia wananchi. Chama hakitasita wala kuona aibu kukutaja hadharani, ewe mtumishi unashindwa kufanya kazi yako vizuri na kuchonganisha kati ya serikali na wananchi wake. Jamani, kipengele hiki kimeisha. Kuna swali katika hili eneo? Yako mambo makubwa matatu tuliyoyabaini kwenye ziara na ambapo sasa tunaendelea na ukamilishaji wa ripoti tuweze kumkabidhi Daktari Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, na mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia na wajumbe wote wa kamati kuu wapate kuona hali ya kisiasa na utendaji kazi wa serikali katika kuwahudumia wananchi kwenye maeneo yote tuliyotembelea ya mikoa 23. Wakati tunaendelea kukamilisha, yako mambo ambayo tuliyaona na tukatolea maelekezo, yako yaliyotatuliwa papo kwa papo, Yako tuliyoyaombea au tuliyoyatolea maelekezo yakawekewa utaratibu, na yako ambayo tumeyabeba ili tuone mifumo yetu namna gani inaweza kuboreshwa kwa mujibu wa ilani yetu, ule ukurasa wa 160 unapoongelea utawala bora, utawala wa sheria na upatikanaji wa haki, kwa sababu yote tunayofanya yako ndani ya ilani ya chama chetu, na ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba wananchi wanapata majibu ya changamoto zao. Kwa la kwanza tulilolibaini ni kwamba kwa kiwango kikubwa dhuluma imekisiri. Mioyo ya Watanzania wengi wameumizwa na dhuluma, na dhuluma hii imegawanyika kwenye maeneo mengi au imegawanyika kwenye sekta nyingi, na kama chama tawala tunao wajibu wa kuweka mkazo kwa kuisimamia na kuelekeza serikali ili pambane na dhuluma inayowatesa na kuwakandamiza wananchi, hasa walio wanyonge kwa kiwango kikubwa. Na dhuluma hii kama nilivyosema imegawanyika kwenye maeneo mengi. Iko dhuluma kubwa sana katika sekta ya ardhi, huko pamekisiri kilio cha watu kunyang'anywa maeneo yao na walio na haki na wenye nguvu ya fedha kimetawala. Kilio cha watu kupewa nyaraka au hati feki kimetawala. Na katika eneo hili tulitoa maelekezo mahususi kama mtakumbuka, tarehe 19 wakati tunaanza ziara yetu katika mkoa wa Dar es Salaam kwenye mkutano wetu wa Bunju. Na kwa kweli wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kama idara ya itikadi, uenezi na mafunzo, tunatiwa moyo na jitihada zinazofanywa na waziri wetu wa ardhi, nyumba na makazi, ndugu yetu Jerry Silaa. Tulimwelekeza aende katika mkutano tuliofanya sisi pale Bunju kwamba aende akae na wananchi na aweke utamaduni wa kuhangaika na migogoro. Na mtakumbuka hata tulipoanza ziara yetu ya kwanza pale Dodoma tulimwelekeza na alifanya hivyo hivyo. Amekuwa akifanya kazi hii usiku na mchana, na kwa kweli tunaona jitihada zake na utiifu wake kwa chama. La yetu ni kwamba waendelee kuifanya kazi hiyo, na wale wote waliodhulumu na kunyang'anya haki za wananchi wasisite, wachukue hatua hata kama zina maumivu, lakini ziwe fundisho ili kumlinda mnyonge na maskini wa taifa hili asikandamizwe na watu wenye pesa na wenye mitandao mikubwa ya kujuana na watu wanaweza kuwalinda.